Jana bwana, timu yako imeshuka dimbani na kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Fountain Gate. Kwanza mchezo ulionaje kwa ujumla?
Mchezo performance nzuri, wote walicheza vizuri. Unaambiwa ukiangalia we jinsi unavyokimbia, muangalie na anakukimbiza. Fountain Gate jana walitupa game tough. Sawa, walicheza vizuri. Tunashukuru uongozi wa Fountain Gate, tunashukuru Simba Sports. Kwanza walitupa hamasa ya kujua nini maana ya mpira. Walitupa game tough ya kujua kwamba hakuna mnyonge katika ligi kuu. Umeona eh? Vilabu vyote 16 vinafanya vizuri. Na tumeona na licha tumeshinda goli 3, lakini bado tumeona kwamba ligi ya mwaka huu ni ligi itakuwa bora na naamini itakuwa nzuri na itakuwa ya kuvutia na kila mmoja ataipenda bila ya kujali makando kando, bila ya kujali waamuzi wetu. Maana shida kubwa inakuja katika nchi waamuzi pia.
Waamuzi ndio wanaharibu mpira.
Lakini wakifuata sheria 17 za soka kama inavyotakiwa, basi msimu huu tutaona ligi bora.
Msimu
Tutaiona ligi nzuri.
watu wametoka mle wanalalamika, wengine wanasifia timu, lakini walio wengi wamekuwa na maoni positive kwamba wakisema Fadlu kuondoka kumeanza kuwafungulia wachezaji wengine waliokuwa wanakaa benchi nafasi. Je, kwako wewe ulionaje?
Unajua ndio maana hata kocha Fadlu alivyokuwepo, ukisajili timu unasajili wachezaji 20 na ngapi na 4, si ndio? 24 au 28 mpaka 30.
8 mpaka 30.
Maana yake wachezaji wote watatumika kwa nyakati tofauti. Hakuna mchezaji atakayecheza kwa kipindi hiki alafu akaendelea kucheza kipindi hiki. Kocha ndio anaamua. Ndio maana anakuangalia performance yako ya mazoezini na anakuja katika uchezaji wako wa ndani. Sawa eh? Wachezaji wote waliosajiliwa, mimi naamini wachezaji wote ni wazuri. Kwa sababu kocha kama angekuwa kuna mchezaji mbaya asingeweka proposal yake ya kusema namtaka fulani, namtaka fulani. Maana anamaanisha wale aliobakia nao bado ni wazuri, na naamini anaongeza watu wa kumuongezea nguvu ili timu iweze kufanya vizuri.
Jana kocha ameondoka, tunajua kwamba sasa hivi wanaosimamia timu ni Matola pamoja na Morocco. Kwa ulivyotazama kikosi chako, unashaona kwamba makocha waliobaki wameshaingiza mbinu zake au bado zinatumika mbinu zile zile? Wanachokifanya ni kuwapa morali wachezaji.
Nikisema hivi na maana moja, huwezi kumfundisha mtu siku moja akaujua mpira siku hiyo hiyo. Sawa? Matola amekaa na Fadlu kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo anajua njia nzima ambazo Fadlu alikuwa anazitumia. Anajua ule mwenendo mzima, na ndio maana Matola alibaki kwa sababu yeye anaijua Simba na Simba inamjua Matola.
Yeye naijua
Simba na Simba inamjua Matola. Nikikwambia hivyo kwa nini? Misimu takriban inakwenda 20 na au 10 na Matola yuko ndani ya Simba akiwa kama kocha msaidizi katika benchi la ufundi la Simba Sports.
miaka 12.
Ni mtu ambaye yuko muda mrefu, wamepita makocha wengi. Sawa, amefanya nao kazi. Umenielewa? Amefanya nao kazi. Hata Fadlu, yani ile mbinu ambayo ipo mpaka sasa hivi watakuwa wanaangalia, je, hatuwezi kuingiza kitu kwa haraka, lakini tutaingiza kitu kwa taratibu mpaka wachezaji wataingia kwenye mfumo. Kwa hiyo sasa hivi kuna vitu tu vya kuongezea, lakini Matola anawakumbusha wachezaji, jamani, kocha alituachia hiki na nafikiri nyinyi ni wachezaji, hamuhitaji kufundishwa. Simba haifundishi, Simba inaelekeza kwamba sasa tunatakiwa tufanye nini, tunatakiwa tuperform vipi, tunatakiwa tucheze vipi, tunatakiwa tuende vipi. Game tafu kila mechi tucheze katika mfumo gani ili tupate matokeo.
Kiwango cha Morris Abraham jana ameingia kipindi cha pili, lakini watu wengi wameonekana wanamuimba yeye. Kwako wewe kiwango chake umekitazamaje?
Mimi siwezi kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja kwa Simba. Mimi nazungumzia timu nzima ya Simba. Ukimzungumzia mchezaji mmoja mmoja ni sawasawa kama wenzetu madunduka wanaweka matabaka. Mpaka sasa hivi wana jina la mtu mmoja kwenye vinywa vyao. Kila siku hilo hilo. Kila siku hilo hilo. Sisi hatuko huko. Sisi tushatoka zama hizo. Sisi tunazungumzia wachezaji wote waliosajiliwa na Simba Sports.
Waliokwenda kubeba dhamana ya nembo ya Simba Sports Club. Sisi ndo tunawazungumzia. Wote wachezaji wa Simba ni wazuri. Hakuna mchezaji wa Simba ambayo ni mbaya. Na kila mchezaji wa Simba anapopewa nafasi ya kucheza anakwenda kuonyesha kile alichonacho. Kwa hiyo Morris Abraham ni mchezaji professional, anajua karia yake ni mpira na anajua niko Simba Sports, Simba Sports kwa sasa inahitaji nini na nifanye nini kwa wakati gani.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wamelalamika kwamba kwa timu waliocheza nayo jana walitakiwa kupata ushindi mkubwa na kutengeneza gap kubwa ya magoli. Kwako wewe ambaye ni shabiki wa Simba, ulionaje au unalizungumziaje ile? Kwa sababu watu wengi walilalamika kwa ushindi wa magoli 3-0 kwamba mlikuwa mnacheza na timu dhaifu.
Sasa wao walitaka tushinde goli ngapi? 7. Ujue ukumbuke na wale wanacheza. Kwani wale walitukosa mara ngapi sisi?
Kama mara 4.
Nakuuliza wewe mwandishi, walitukosa mara ngapi?
Zaidi ya mara 4.
Zaidi ya mara 4. Walikuwa wanafika wafiki.
Wanafika.
Kwa hiyo hao walikuwa wanacheza, si ndio? Kwa hiyo ushindi wa goli 3 kwa Simba, mimi kwanza nawapongeza sana wachezaji, wamepambana. Sawa. Kuna watu fulani fulani wao kila siku watu wa maneno. Simba ikishinda na Simba ikienda kucheza mchezo, wao kwao maneno. Hawaishiwi lawama. Yaani wamekuwa kama wali wacheza ngoma. Wao kwao maneno kila siku kukata sare kwa ajili ya kuimba. Jana nakumbuka kuna mtu fulani, kuna maneno aliyazungumza. Aliongea akasema, oh, Simba wanabebwa, wanapendelewa, wanakwenda kucheza timu ambayo ina wachezaji wengi hawapo. Mara mbili mfululizo. Kwa nini siwe sijui nini, sijui kwa nini sio kwa watu wengine, ni Simba tu. Maneno kibao aliongea. Lakini kumbuka kwamba sisi tulichokifanya kama Simba hatutatishiwa na maneno ya watu wachache wa midomo midomo. Sisi tunapambana. Sisi tunachukua pointi 3. Wale waliocheza na Simba jana wangecheza na Yanga angepata hata goli na matokeo angepata.
Pata?
Hata matokeo angepata. Kwa sababu wale mabwana waliamua kuweka game iwe wazi kwamba njooni na sisi tunakuja. Sio game ya sehemu moja. Game ya sehemu moja hata mimi nikiangalia nikiona hii game ya upande mmoja lazima TV. Sasa naangaliaje game upande mmoja? Hata wewe mchambuzi, leo hii game iko upande mmoja tu. Kila dakika wamefika golini kwako. Kila dakika wamefika golini kwako. Wewe mpira unaoangalia?
Hapana.
Kwa nini uangalie?
Unakuwa uvutie.
Sasa, lakini jana umeangalia mpaka dakika 90 na ulikuwa una hamu dakika ziongezwe. Je, mechi ya juzi ulikuwa una hamu ya dakika kuongezwa?
Ndio.
Kipindi cha pili.
Ndio.
Kipindi cha pili ulikuwa na hamu dakika ziongezwe?
Nilikuwa na hamu.
Kwa nini ziongezwe? Ulikuwa na hamu ya nini?
Hii mpira ucheze.
Sasa mpira upande mmoja unachezekaje? Wala alishaingia vyumbani akaambiwa bwana sawa tunajua.
Nyumbani tena.
Wao wanajua wenyewe. Hiyo wao sasa. Kwamba tayari tunajua. Vijana akapunguza munkali wa game, wakacheza slow game. Mwisho wa picha kila dakika anapumuliwa. Watu wanajisifia huko. Tuna watu, tuna fulani sie, tuna fulani, wanawataja na wanafananisha na watu ambao wa dunia ambayo sayari ya 16 sijui ya 50. Kwanza hata kwenye karia ya mpira wachezaji wao hata akiwekwa kwenye takwimu ya wachezaji bora Afrika tu, sio dunia. Maana wameizungumzia dunia, Afrika tu. Wachezaji bora Afrika. Hata tisa, yani hata 200 hawatoki. Nafasi ya 200 hawapati.
Sawa Benson, kwa kumalizia, Jumapili una mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Gaborone na ni mchezo mgumu kwa mlipata matokeo ya goli 1-0, mnahitaji matokeo mkiwa uwanja wa nyumbani, mkiwa na changamoto ya kutokuingiza mashabiki uwanjani. Mchezo unauzungumziaje?
Kwanza nikizungumzia mchezo huu, kumbuke kwamba Simba sio mechi ya kwanza ikufungiwa kuto kuingiza mashabiki. Nafikiri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni tukio kama ni la pili au la tatu. Si ndivyo? Benjamin Mkapa. Lakini tunapata matokeo. Sawa. Sisi game plan yetu tutakaingia, wachezaji wanajua nini wanachokwenda kukifanya. Sisi hata kama tutakuwa hatuko uwanjani, lakini dua yetu nje ya uwanja, majumbani, itawafanya wale wajisikie kwamba hapa tulipo tuko na Watanzania wote. Kwa sababu wao wenyewe wanajua kwamba hawa hawataingia, lakini wako kwenye vibanda wanatusapoti. Ina maana ataichukua ile game kwamba hawa wako kwenye vibanda wanatusapoti sisi, lakini aichukue movement ya Simba Sports, mashabiki wake wanavyokuwa uwanjani, watafanya vizuri. Mimi naamini haitutishi kutokuwa na mashabiki.
Simba ifanye vibaya. Simba ndo klabu bora namba 5 Afrika kwenye mashindano ya klabu bingwa. Hawakupata kwa kubahatisha, walipata kwa vigezo, kwa kanuni na kwa kujitoa kwa damu na jasho, wakapata nafasi ile.
Sawa. Hapo awali ulizungumzia kuhusiana na mbinu za kocha kwamba mchezaji hawezi kufundishwa kwa siku moja, na tuna wiki moja hapa ameingia kocha Morocco na mwenzake Matola. Unahisi kwamba kwenye mechi ya Jumapili zitaenda kutumika mbinu za mwalimu au zitaenda kutumika morali kwa wachezaji?
Mimi nafikiri kwanza, kama ulinisikia vizuri, nilikwambia swala moja. Selemani Matola amekaa na Fadlu Davids kwa muda mrefu sana, na mazoezini Fablo huwa anamuelekeza, tunakwenda na mbinu hii, tutatumia njia hii, tutakapokwenda huku tutatumia njia hii.
Ndio.
Kwa naamini kwa uwezo wa Matola akishirikiana na Morocco, kuna vitu watakaa watashauriana, bwana mwenzetu alitumia njia hii, je, katika njia hii tukikaa na wachezaji tukiongeza labda cha kwetu kidogo kwa maelekezo mafupi ambayo kitawaingia wachezaji kwa haraka kwa kukishika, tunaweza tukasonga. Wanakaa nao chini, watawaelekeza wachezaji na wao ndani ya uwanja. Sio mpaka kocha akufundishe. Kuna vitu vingine mchezaji anavifanya sio vya kocha, hata kocha mwenyewe anashangaa, kitu hichi mimi sikukifundisha, lakini ni cha kwake binafsi cha kujitoa.
Kwake binafsi.
Sawa. Kwa hiyo Simba Sports wanajua nini wanakwenda kufanya katika mashindano haya, hawafundishwi. Simba ukizungumzia klabu bingwa Afrika, Simba haifundishwi. Kuenda mara 7 mfululizo brother, bila ya kutoka katika mashindano haya ni kazi nzito. Kuna wenzetu walikwenda raundi ya kwanza tu chali, ya kwanza chali. Wao akili yao inawaza nikimfunga Simba nimemaliza. Twende kule kiumeni. Kule sema nikimfunga Raja nimemaliza, nikimfunga Ahali nimemaliza. Ahali walikuwa wanakuja hapa kwa Mkapa kila wakikaa mpaka waliomba urafiki. Unajua kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua sisi tunakwenda kupambana na wanaume, hatuendi kupambana na wavulana na wanaume. Wakajenga urafiki ili kutafuta mbinu ni jinsi gani tutakapokutana na mabwana kwao tusiaibike, kwa sababu kila akija ilikuwa ni fezea. Sasa na wao wafanye hivi.
Sawa, unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba kuelekea mchezo wa Jumapili?
Mashabiki wa Simba, mimi nawakumbusha tu jambo moja kama mashabiki wenzangu, tuendelee kwa dua, tuiombee timu, kila mtu kwa dua yake. Hata kama una dini wewe, omba tu unavyojua wewe, ili timu ya Simba Sports ifanye vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie tufike mbali mno, ikiwezekana tuwe ndo timu ya kwanza kabisa Afrika kupeperusha bendera kama alivyofanya Simba. Leo hii tunamuona Simba, simuona Simba anawakilisha nchi, si vizuri?
Simba unamuona.
Na jana kapandishwa cheo, kweli si kweli? Kwa nini kapandishwa?
Sawa, amewakilisha nchi vizuri.
Basi na sisi tunataka tu iwe hivyo.
Shukrani sana.
Asante.